Ambacho kinawakwaza watu wengi kwenye mafanikio ni vitu vinne tu. Nidhamu. Na nazungumzia nidhamu, sizungumzii nidhamu ya kumwogopa mtu. Nazungumzia nidhamu ya maisha yako. Vijana lazima muwe na nidhamu ya maisha yenu, na ndio hapo tunasema uzalendo. Mimi nisingefikia hatua hii kwa umri wangu mimi bila kuheshimu nidhamu. Lakini nidhamu inaenda na inaendana na kumcha Mwenyezi Mungu. Nilikuwa namuuliza mwalimu hapa, Meta ya enzi hizo sisi ambazo tunakuwa, dada yangu, kama hawajakwambia, ilikuwa na wanafunzi 3000. Leo naambiwa kuna wanafunzi 600. Kuna jambo limepotea hapo kidogo. Ni lazima mliondoe hilo jambo mkitaka kuirudisha Meta ya zamani. Na jambo liliondoka kwa haraka, kwa haraka. Mkuu wa shule, najua ni mgeni, na kamati ya utekelezaji nyie chama, na uzuri mimi ni mjumbe wa kamati ya uchumi wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi hicho hicho, nawaambia moja kwa moja, sisi wadau tunachukia, tunaumia kuona Meta inazidi kuondoka. Leo wakiondoka wanafunzi 300 hao wanaobaki pale ni nusu 300. Kutoka wanafunzi 2000 mpaka wanafunzi 300, kuna jambo. Na hilo jambo lazima tulifanyie uchambuzi. Wazazi, maana shule ni wazazi. Mnasema uchungu wa mwana aujuae mzazi. Na umebahatika dadangu, wewe ni mkuu wa shule, ni mama, na makamu wako ni mama. Hebu onesheni kwamba wanawake wanaweza. Anzeni kubuni namna ya kuiboresha shule yenu vizuri. Meta ulikuwa ukitamka huko nje watu wanatetemeka. Meta ilikuwa ukitoka pale wanafunzi wanatoka hapa mpaka magari yanasimama. Lakini kitu gani kimeikata Meta mpaka wanafunzi wanaonekana hata darasani hawajai? Kuna jambo kubwa ambalo nimeliwaambia. La kwanza, lazima muangalie kipengele cha nidhamu. La pili, nawageukia nyinyi walimu pale shuleni, hawa watoto wanapokuja wanakuja na ndoto. Tengenezeni mfumo wa kujitolea, sio kujitolea bila kulipwa. Kujitolea kwa maana kuweka alama kwa ajili ya hawa watoto. Unakwenda darasani lakini unafahamu wewe ndio manager wa darasa na wewe ndio tuliokabidhi wazazi. Kwa tunaomba mnapotuwakilisha darasani mwatengeneza hawa watoto kwa maana ya daraja la kwanza wewe wengi, ili waweze kuipaisha shule. Na hawa watoto wa kidato cha 5 na cha 6 wanakuja wamefaulu, wanakuja na C3. Kazi yenu nyinyi ni kuratibu ratiba ya kuwabana. Watoto wanapaswa kubanwa, watoto hawapaswi kuwa na uhuru, watoto wa shule wanapaswa kusimamiwa. Wasiposimamiwa vizuri hatutawapeleka vyuo vikuu. Leo kuna wanafunzi 300 na ngapi wanamaliza? 340 na ngapi sijui. Tungefly hao wote wangeenda vyuo vikuu. Kwa hiyo nimeyasema hayo, lakini lingine ni sisi jumuiya ya wazazi tuhakikishe tunawashauri wakuu wa shule. Mnawaachia sana wakuu wa shule, hamui karibu nao, msije kuchukua hela tu, haitawasaidia. Mtafunga shule zenu hizo. Peleka ujumbe na mimi nitakutana nao, nawaambia ujumbe huu. Shule hizi zinahitajika zisimamie zenyewe, zijisimamie. Tengenezeni utaratibu wa hawa watoto wajizalishe wenyewe. Mwalimu mkuu anapokuwa anafanya kazi zake asiingiliwe kisiasa. Shule na siasa haviendani. Mwacheni mkuu wa shule afanye kazi zake za kitaaluma. Msipoyasikia haya, mimi nawapa miaka miwili. Mimi ni mmiliki wa shule tatu, nafahamu nachoongea, na shule yangu mojawapo ni 300 kitaifa. Najua nachoongea, mimi nafahamu shule. Kwenye shule ni lazima kuwe na timu ambayo inacheza mpira wake bila kuingiliwa na refa yoyote. Ndio shule. Faida inakuja kwetu wazazi.
Faida inakuwa ni ya chama. Huyu tumemweka pale anatuwakilisha sisi 100%. Mkiona kuna jambo mnamuita kwenye vikao huko, jambo hili hatulipendi, 1 2 3, kalirekebishe. Nyinyi ndio waajiri, lakini naye mumpe nafasi na walimu wake. Haya, nyinyi mnatuingilia, acheni. Mkifanya hivyo, na hakikisheni Meta itarudi ile Meta ya zamani. Mmeandika hapa changamoto nyingi. Mimi sitaki kuwa mgeni rasmi wa mkoa hii, sijafika shuleni kwenu. Nitakuja shuleni kwenu na kamati yangu ya kuwasaidia kuboresha, na tutaongozana na kamati ya nyinyi ya utekelezaji. Sitaki kuwafurahisha, mimi ni mwana Mbeya, sitaki kuona mradi kama ule unakufa na mimi nipo, sitakubali. Kwa hiyo mimi hapa siahidi chochote. Takutana na kamati ya utekelezaji ya wilaya, ya mkoa. Mkipiga siasa na waachieni, mkiingiza siasa tu mtakufa nalo. Mimi nitakuja nawasaidia namna ya kuendesha shule hizi ifike kwenye lengo ya shule bora. Hayo ndio anaandika mkuu wa shule hapa, mepesi sana. Ukipiga mahesabu tu hapa watoto 300, ukiweka sare peke yake 50,000 50,000, watoto 300 mara 50,000 ni shilingi ngapi? Uweke kitambulisho humo. Ukinunua mashine yako unatengeneza kitambulisho. Kwa mwaka nilikuwa napiga mahesabu hapa, unaweza kukuta mkuu wa shule anatengeneza milioni 100 za faida peke yake. Kama hamwezi, tupeni mwaka mmoja sisi tuwaoneshe.
As you don't pass exam, na God win. And then be say you no go pass, but God win. You wake up.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni, Madale, Dar es Salaam, iliyoshika nafasi ya tatu kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha kidato cha sita mwaka 2017. Imetoa wanafunzi wawili wa kike katika 10 bora. Sasa wanasajili kidato cha tano mwaka 2018 na wanaorudia mtihani kidato cha sita na cha nne.
Mafanikio yangu ni kufuatilia yale ambayo walimu wangu walikuwa wananipa shuleni, na pia nidhamu, kitu kikubwa sana kinachomwezesha mwanafunzi kufaulu.
Imeongoza masomo ya Kiswahili, Commerce na Accounts.
Sasa wengine wanafikiri labda ni mara ya kwanza. 2009 sisi tumewahi kuwa wa kwanza masomo ya biashara, account au somo la uhasibu ndio watano Tanzania nzima, Kiswahili ni watatu Tanzania nzima, Kiingereza tumefanya vizuri, lakini kwa ujumla wake tumetoa daraja la kwanza na la pili.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.